Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni katika darasa la kwetu linaloendeshwa na mimi Alhabib Yahya nikitokea Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zangu, leo kuna mada muhimu, lakini pia ni somo. Nina imani kwamba utatoka umefaidika na kuongeza maarifa makubwa kuhusiana na mambo ya kiroho. Elimu hizi ni ghali sana, lakini pia ni ngumu katika upatikanaji wake. Ndugu zangu, tunakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu katuumba binadamu na majini. Hili tunakubaliana watu wa dini zote, tukiachilia mbali kila mtu ana mtazamo gani juu ya majini. Ile kukubali hiyo, wewe unaamini kwamba majini ni mashetani, majini ni hivi, majini ni kadha, majini ni viumbe, kila mtu vile anavyoelewa. Lakini tunapata kitu kimoja kwamba kila mtu yukubali kwamba majini ni viumbe wa Mungu. Majini wanaishi katika dunia kama sisi ambavyo tunaishi katika dunia, lakini lazima tukubali mimi na wewe kwamba majini wanaishi katika ulimwengu wao na sisi tunaishi katika ulimwengu wetu. Sasa katika ulimwengu wetu sisi kuna mazuri mengi ambayo pengine wao kwao hayapo, lakini kadhalika katika ulimwengu wetu kuna mabaya mengine kwao hayapo, na kadhalika katika ulimwengu wao pia kuna mazuri mengi huenda kwa namna moja ama nyingine tungeyapata yangetutengenezea zaidi dunia yetu ikawa vizuri. Na pia inawezekana kuna mabaya ambao pia yakija huku katika dunia yetu yanatuvurugia, yanatuharibia. Hili lazima tukubaliane swala kama hilo hapa. Sasa inasemekana kuwa kwamba kuna mwingiliano mkubwa sana, mwingiliano mkubwa wa hekima. Kwa lugha nyingine, hekima manake elimu, kati ya ulimwengu wa binadamu na ule ulimwengu wa majini, jambo ambalo halina shaka hata kidogo kwa wenye ujuzi wa kina na akili zilizokomaa, kwani hekima na huruma havina mipaka ya kiumbe. Yaani hekima na huruma havina upaka, kwamba kuna watu husema kwamba huwezi ukapata msaada kwa jini kwa sababu jini hana huruma. Mimi nasema hekima, pana wako majini wana hekima kama walivyokuwa wako binadamu wana hekima, yani ilmu, na wapo majini wana huruma kama ilivyokuwa binadamu wapo nao wenye huruma. Kwa hiyo vyote, na kama inavyoeleweka, tabia za mtu mwenye huruma ambaye ni binadamu zinaeleweka, atakuwa ni mwenye tawadhu, mwenye kujishusha, mwenye kusaidia wengine, ambaye hataki kuwalalua wengine katika nyoyo zao au katika mali zao. Kadhalika hata majini wenye huruma nao watakuwa na tabia kama hiyo, kama ilivyokuwa binadamu ambaye ana tabia fulani ambazo hazipendezi, atakuwa ni mwenye kuchukua labda mali za watu, mwenye kutukana, mwenye kulalua nyoyo za watu kwa maneno makali na matusi. Kadhalika hata jini atafanya hivyo hivyo, atafanya hivyo hivyo. Sasa hata roho za majini zenye utashi na hikma hupendezwa na binadamu wenye nia njema na kuwajibika. Mwingiliano wa hikma au wa elimu binadamu na majini, asili ya mwingiliano huu unakwenda mbali zaidi ya fikra za kawaida. Binadamu na majini wanaweza kushirikiana kwa njia mbalimbali, iwe kwa manufaa au kwa madhara, kulingana na dhamira zao na huruka zao na silka zao. Lakini kwa wale wenye roho safi ushirikiano huu huzaa matunda ya hekima na baraka. Majini wenye hekima sio majini wote wanaofanana. Wapo wale wenye hekima ya kale ambao waliishi kabla ya vizazi vingi vya binadamu. Ambapo tunasema hawa wajadi wameishi, wana hekima ya kale, wameishi kabla ya vizazi vingi, kabla ya babu yangu na babu yangu, wao wameishi, ambapo wamebeba siri za ulimwengu huu, wao wanajua. Tunapozungumzia mtu, natolea mfano wa mtu ameishi miaka 500, ameishi miaka 500 au ameishi miaka 1500, 1500. Mtu huyu kama kwamba anakuwa ananiona mimi, anamjua mpaka babu yangu wangapi, wa 10 wa 20, kwa anamfahamu. Kwa hiyo mtu huyu Naweza mtumia akanieleza zaidi mimi kupita hata ambavyo angenieleza baba yangu, kupita hata ambavyo angenieleza babu yangu. Yeye anajua silka ya kwetu, yuwafahamu huruka ya kwetu, mila na asili tangia babu na mababu, yeye yuwafahamu, bibi na mabibi, yeye anajua. Sasa majini hawa ambao walikuwepo kabla ya vizazi na vizazi wamebeba siri za ulimwengu na siri ya vizazi vya binadamu. Roho zao huwezi kuvutiwa, roho zao huweza kuvutiwa na binadamu mwenye nuru ya hekima na huruma. Hawa huweza kumteua mwanadamu na kumsaidia katika safari yake ya maisha, na hili wala halina shaka. Kusudi la kufuatwa ni lipi? Wengi huamini kuwa kufuatwa na majini ni ishara ya laana au ushirikina, lakini kwa kweli mara nyingi huwa ni wito wa hikma na ulinzi wa jadi. Majini hawa huona kitu cha kipekee ndani ya mtu, pengine hata baba yake hakukiona, wao wakaenda kukihuisha kikaonekana. Mwanga ambao hauna budi kulindwa na kuendelezwa, wao wanaweza kuona, wanaweza kumuongoza, kumfunulia siri za maisha na kumlinda dhidi ya nguvu za giza kwa idhini ya Mungu na nguvu za Mungu na uwezeshaji wa Mungu na fitna za ulimwengu. Huwa wanampa mtu maarifa ya kupambanua mema na mabaya na kumwezesha kutembea katika njia iliyo salama. Lakini tuangalie njia ya kuelewa. Uelewa mdogo umesababisha hofu na upotoshaji wa kweli. Ikiwa au ili kufikia uelewa huu wa kina ni muhimu kutafakari kwa kina, kuwa na moyo wazi na akili timamu. Yaani ili haya yanayozungumza ya kuingia akilini, lazima upate uwe na moyo wazi, uwe na moyo wazi, lakini pia uwe na akili ya kina, kwa sababu usipokuwa na moyo wazi utakuwa unatanguliza chuki, kwa nini huyu ajui, alionaje na kadhalika. Lakini pia usihukumu kabla ya kuelewa. Ulimwengu wa jadi una siri nyingi zinazohitaji utulivu na subra, kuheshimu asili, mila na jadi zetu. Naam, kuheshimu na kujifunza kutoka kwa mababu zetu, si ushirikina. Wao ndio walioishi na kuelewa mwingiliano huu kwa kina. Kutafuta maarifa ya kweli, jitafute mwenyewe na utafute wale wenye maarifa ya kweli. Wachana na wale wanaotaka kukutisha na kukupotosha. Hekima ni hazina na wale walionayo, au elimu ni hazina na wale walionayo ya kweli huitoa kwa unyenyekevu, wala haitoi kwa kutishana na kadhalika. Uhusiano huu ni kama daraja ama daraja linalounganisha dunia mbili, dunia yao na dunia yetu. Tukishirikiana na hawa viumbe tutaunganisha dunia mbili, ya kwao na yetu, alafu mema ya kwetu tutawapa wao insha Allah, na wao yale ambao wanafaidika nayo watatupatia sie, na tutaangalia namna ya kutatua yale mabaya. Na kama hivi waovu wa kibinadamu watachukua maovu ya kijini wataleta huku, waovu wa kijini watachukua maovu ya kwetu sisi binadamu watawapelekea majini wenzao. Kama mkono wa binadamu ukinyooka kwa nia njema, ule wa roho za majini huweza kunyookea pia. Naam, huweza kunyookea pia au huweza kunyookea kwa wingi na kuleta baraka na ulinzi usio wa kifani. Mtu anayefuatwa na majini wenye hekima si mfungwa, bali ni mteule wa asili. Tena mteule wa asili, mteule wa jadi. Kwa sababu yawezekana wewe umemjua leo au umemjua jana au umemwonea YouTube au ukamwonea Facebook, lakini hawa viumbe hawakumuonea Facebook. Walimuona kabla hata babi yake na babi yake alianzisha Facebook au YouTube hakuzaliwa, wao walimuona. Kwa hiyo muhimu tumakinike ndugu zanguni, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tu ni miongoni mwa watu wenye kusikiliza maneno na tukafuata yaliyokuwa mazuri yenye kheri. Walhamdulillahi rabbil alamin.